Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni muda sasa umepita tangu zile stori za Richard Mavoko pamoja na lebo ya muziki kutoka hapa nyumbani Tanzania WCB Wasafi kuweza kutokea, na ni mvutano ambao umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ilipelekea mpaka kupelekana kwenye ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa ajili ya kuweza kusuluhisha na kila mmoja aweze kupata haki yake, na hakuna ambaye alitoa majibu baada ya kwenda BASATA na kuweza kufanya kikao cha pamoja ili wafikie mwafaka. Lakini mameneja wa Diamond Platnumz waliwahi kusema kwamba Richard Mavoko still ni msanii wao na mkataba haujaisha. Kwa hiyo mengine ni kwamba kitu ambacho walikizungumza pale BASATA kitabaki siri yao mpaka pale BASATA ambapo wataamua kutoa conclusion, yani ambapo wataongea na vyombo vya habari kusema maamuzi ambayo wameyafikia baada ya kukaa pamoja na kuweza kuzungumza pia. Baada ya kutokea mgogoro huo, Rich Mavoko aliamua kufanya kazi zake pia na alifungua kurasa yake au channel yake ya YouTube ambayo aliipa jina la Billionaire Kid, na ni channel ambayo ilianza kupandisha ngoma yake mpya ambayo alitoa baada ya mgogoro wake na WCB ambayo inaitwa Ndegele, na ni ngoma ambayo mpaka sasa hizi imetizamwa na watu 866,437. Hizo hao ndio idadi ya watu ambao wameitizama ngoma yake, na ina takribani wiki mbili tangu video iweze kutoka, kwa sababu ilipandishwa ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 2018. Kwa hiyo ni kama wiki mbili wiki tatu hivi zinaenda tangu aweze kupandisha wimbo wake huo. Kwa hiyo tunahesabu tu siku kukamilisha mwezi na kuweza kusema ngoma hiyo imekaa kwa mwezi mzima ikiwa na watazamaji hao 866,437. Na baada ya kutoa wimbo huo, ni wimbo ambao haukupata airtime kwenye vyombo vya habari, nazungumzia TV stations pamoja na radio station, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii haikuwa na kelele vile ambavyo tumezoea ukitoa ngoma ukiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi. Na unaweza ukapima pia kwenye ngoma hiyo ya Ndegele ukilinganisha na Rudi ambayo alifanya na Patoranking ambayo ilikuwa ni ngoma ya mwisho before ya mgogoro kuweza kutokea na kuwa na kelele nyingi sana hapo katikati. Kwa hiyo ni ngoma ambayo haikupata airtime na kama ambavyo tumezoea, na ameweza kualert pia ujio wa ngoma mpya, na watu nafikiri hivyo kwa sababu kupitia Instagram account yake ameweka picha ambayo inaonyesha iko na kina dada fulani hivi kama wa Uswahilini hivi, na yeye anaonekana kama amelewa na kuandika subscribe Billionaire Kid uwe wa kwanza, akaweka mi afu hashtag ya naogopa. Hivyo ndio ambavyo ameandika, ikionyesha kwamba jamaa anataka kuachia dude jipya, track mpya kwa wale mafan wote wa Richard Mavoko pia. Na hii ni inakuwa ni ngoma yake ya pili sasa baada ya kuwa na mgogoro na lebo ya WCB Wasafi. Lakini watu wanajiuliza kwamba kwa nini Mavoko anaendelea kutoa kazi ili hali ni kazi ambazo hazifiki ambavyo inatakiwa, kwa sababu hazipati rotation nzuri kwenye media station, lakini pia hazipati rotation nzuri pia hata kwenye social networks. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwa nini Mavoko pia anaendelea kufanya kazi na kuachia kazi nyingine ambazo wanaona kama jamaa anatumia gharama kubwa, lakini hazipati rotation ambayo ilikuwa wanaifikiria pia. Lakini kulikuwa kuna rumors pia, inawezekana jamaa akaweza kusign kwenye moja ya lebo ya muziki kutoka Bongo au nje pia ya mipaka ya Bongo, kwa sababu saizi anawezekana mkataba ukikata akawa msanii huru. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwamba vipi kama Mavoko akisign chini ya Kings Music, nazungumzia lebo ambayo inasimamiwa na Alikiba, lakini wengine wanasema kwamba Mavoko inawezekana akapata dili la kuwa na lebo yake, record label yake mwenyewe ambayo ndio hiyo labda Billionaire Kid na vitu vingine kama hivyo. Sasa story ni kwamba jamaa amesema hana mpango wowote wa yeye kusainiwa kwenye lebo ya Kings Music ambayo iko chini ya Alikiba, kwa kile ambacho alidai anatamani kufanya kazi bila kusimamiwa na mtu yeyote. Rich Mavoko amebainisha hayo alipokuwa anazungumza kwenye Planet Bongo East Africa Radio baada ya kuenea taarifa mitandaoni kwa sasa anaelekea kuchukua mkataba Kings Music na kuwa msanii wa sita ndani ya kundi hilo, ikiwa ni muda mchache tokea alipoachana na uongozi wake uliopita. Amesema, niweke wazi tu, kiukweli mimi sihitaji kwa sasa kusainiwa katika uongozi wowote ule, ninafanya kazi zangu mwenyewe chini ya Billionaire Kid ambao ninaisimamia mimi.
Mbali na hilo, Rich Mavoko amesema kwa sasa hana mpango wa kuachia album kwa kuwa amejipanga kuachia ngoma mfululizo ili kusudi aweze kutengeneza nyingine ambazo zinaweza kuwa zenye nguvu na ushawishi wa kuwepo kwenye album. Hicho ndio ambacho amekisema Richard Mavoko baada ya comments kuwa nyingi sana kwamba jamaa inawezekana kwamba akawa ni moja ya watu ambaye anaenda kusainiwa chini ya lebo ya Alikiba ambayo inafahamika kama Kings Music. Kwa hiyo kama ulikuwa ni moja ya watu ambaye ni fan wa Mavoko na ulikuwa unafikiri kwamba inawezekana Mavoko akaenda kusign chini ya Kings Music ya kwake Alikiba, inabidi mawazo hayo yafute kabisa, kama ambavyo jamaa amesema kwamba hana mpango huo na mpango wake ni yeye mwenyewe kujisimamia yeye mwenyewe chini ya lebo yake ambayo inaitwa Billionaire Kid, kama ambavyo tumeona tayari amefanya kazi kama Ndegele, lakini pia ameweka hashtag ya Naogopa ambayo inasemekana ndo ngoma mpya ambayo inakuja baada ya Ndegele pia. Kwa hiyo mafan wanasubiri kuona jinsi gani ambavyo Mavoko ataendeleza kazi zake. Though upande wa pili nazungumzia upande wa WCB Wasafi, mameneja walisema hawajamalizana na Mavoko kwa sababu Mavoko still ni msanii ni wao, kwa sababu bado ana mkataba, kwa hiyo hawawezi kusema chochote. Mavoko atabaki kwao mpaka pale mkataba ambapo utakata na kutambulika kama si msanii tena wa WCB Wasafi. Kwa hiyo ni moja story ambayo imetrend, tukasema anyway, sio vibaya pia kushare na wewe kwa upande wako na maoni gani katika hili ambalo Mavoko anasema hana plani ya kusainiwa chini ya record label nyingine yoyote ya muziki hapa Bongo, na plani zake ni kuweza kufanya kazi zake as a solo artist na akiwa anajitegemea kupitia record label yake mwenyewe ambayo inaitwa Billionaire Kid ambayo imeanza kufanya kazi, na ni record label ambayo mpaka saizi haina msanii mwingine yoyote zaidi yake mwenyewe Mavoko ambaye ameamua kujisimamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunatamani kuona vitu vikubwa sana kutoka kwake saizi, kwa sababu tayari ana project mbili ambazo ziko sokoni, though hazijapata rotation kubwa, lakini bado anaendelea ku prove wrong kwamba ni mmoja wa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Tanzania. So good luck kwa Richard Mavoko, endelea kutupa muziki mzuri pia ili tuweze kufurahia kile ambacho unakifanya kwenye sanaa hii hapa ya muziki kutoka Bongo Tanzania. Kwa comment yoyote ambayo uko nayo, sio vibaya pia ukidondosha hapo chini na kutupa mtazamo wako, kitu ambacho unakifikiria baada ya kauli hiyo ya Mavoko kwamba haina plan ya kuweza kusaini chini ya record label yoyote ile. So vibaya pia ukidondosha comment yako tuweze kujua kwa upande wako una comment gani.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.